Tumerudi sasa na tunaendelea na kipindi chetu ambacho leo tunaangalia hii huduma ya mazoezi katika mahospitali yetu, au unaweza kusema mazoezi tiba. Alright. Naambiwa ni mazoezi tiba. Uzuri daktari yuko hapa, kwa hiyo ananirekebisha, au wanaita rehabilitation service au Ceragem.
Au Ceragem. Yeah.
Yote ni maana hiyo hiyo.
Centers.
Yeah.
Ceragem Centers. Alright. Basi tunaendelea. Tumeshasikia magonjwa mengi sana ambayo ukitumia hizo mashine basi unapona. Hebu tuendelee zaidi na zaidi. Kuna mwingine alirusha swali pale.
Kwanza ningependa tutambue ya kwamba mtu unapochukua kitu kimoja kimoja utakishangaa hiki na kingine utakishangaa. Kuna wale ambao akina mama wamejisaidia, mfuko wa uzazi ukabaki kama unaning'inia, inarudi akishatumia miezi mitatu. Na wale ambao haja kubwa inajitokeza wakati wakienda inarudi. Ni kwa sababu gani nimekuambia?
Unaongelea fistula?
Siongelei fistula, naongelea prolapse. Kuna anal prolapse na nani cervical prolapse. Hiyo akina mama wakijifungua wengine wanasukuma mpaka nati zote zinakuwa loose.
Wow.
Akimaliza pale inakuwa tena tendo lile hafurahi na nini. Anajaribu kurudisha lakini inakuwa inaleta matatizo.
Wapi? Yeah.
Wengi wanalalamika akina baba.
Okay.
Na mara nyingine hata nyumba inakuwa imetenganishwa ingawa lakini hii inarudisha. Kwa sababu gani?
Ongelea vizuri hilo eneo wewe tufafanulie, maana mimi
Ndio nalieleza.
Maana ni
nilikuwa najua ni fistula, lakini wewe ni daktari.
Unapozungumzia fistula unazungumzia kitu kingine. Unapozungumzia prolapse of the cervix ni kitu kingine. Nimekuambia inatokana na zile kusukuma.
Wakati wa uzazi. Yeah.
Sasa nani mambo mengine yanakwenda mpaka yanajiachia, yanakuwa laini zaidi. Kwa hiyo hairudi kama kawaida. Sasa anapotumia huduma yetu inarudisha. Kwa sababu gani? Ule mwili unawezeshwa kufanya kazi vizuri kwa mawasiliano yale yaliyorudishwa na lile joto linalohuisha. Kwa hiyo zile sphincter zinarudi zinabana. Ile misuli inarudi na kaza. Ndio hata wale wanaotoka mgolo wanaita sijui mgolo. Hata hawa wenye hemorrhoids, mgolo ni ile haja kubwa kutokeza kwa sababu ile sphincter imekuwa loose.
Hiyo mgolo ni nini?
Mwenzako akienda kujitokeza sio haja tu inatoka, na ule wenyewe njia ya kunya inatokeza vile vile. Na hairudi hata akinawa bado inabaki.
Ha?
Kweli?
Inachukua mpaka ajitahidi kurudisha ama ndio operations zipo, lakini ya kwetu akihudhuria analalia kile kifaa chetu baada ya miezi mitatu.
Wanafanya kila kitu kinarudi.
Sisi tunasema miezi mitatu mitatu kwa sababu gani? Kwa sababu ndipo hapo unakuta seko nzima ya cells kujinani imekwisha. Kwa hiyo ina mambo mengi ya faida.
Yaani kwa kweli mengi.
Na ndio maana nimekuambia kwamba aina zote za maumivu inaondoa. Mfadhaiko tu hivi, mnakaa kwenye vyumba vya baridi namna hii, ukirudi nyumbani ukiwa na mashine yako unajipasha pale, you are relaxed. Hata kama umetoka kwenye shughuli saa 8 asubuhi unaamka kama kawaida.
Haina madhara.
Haina madhara kwa sababu nimekuambia tunatumia far infrared, mwali ambao unaleta uhai. Tumechukua kwenye jua.
Haina madhara.
Haina madhara kabisa.
Haina madhara kwa sababu haina si.
Na
Hata kwa mfano ukiinunua ukaanza kuitumia na baadaye ukaacha.
kwanza subiri. Subiri nikwambie. Kwanza haijawahi kushindwa katika matatizo hayo tunakwambia ambayo sio ambukizi. Halafu pili, madhara haina kwa sababu gani? Ni ile ile natural light far infrared ya kwenye jua inayoleta uhai kwa kila kiumbe. Ndio hiyo tumeichukua sisi. Sisi tumechukua tu yale mapigo yake, frequency yake ndio tumeweka kwenye mashine yetu. Hasa yale madini ya jade ndio yana produce zaidi. Ndio maana tumeweka pale. Na ndio maana madini haya yako China na Korea Kusini, na mwenye hati miliki ni Ceragem peke yake. Ndio maana wengine wataiga lakini hawafikii hapo. Sikatai, wanaweza kutengeneza vitu vingine vikatoa hizo far infrared, lakini hii jade ya Ceragem ni natural. Kama sisi vile almas tungeitumia pale ama dhahabu. Lakini hii jade ndio maana kule China inakaa kwenye ukoo wa kifalme tu, marufuku kukutwa na mtu wa kawaida. Na ndio maana wanaishi muda mrefu. Kwa hiyo wewe ile ndoto ya kuishi miaka 120 sasa hivi Tanzania imetimia. Utaishi muda mrefu. Yes.
Wakati watu miaka inapungua ya kuishi,
Wewe nashangaa sasa Ceragem imerudisha hii.
Sasa ndio inabidi sasa waje Ceragem. Ndio Ceragem inarudisha sasa.
unaishi miaka 100 na.
Sasa hizo busha na nini unazozisema hazina nafasi.
Yeah.
Mwili unapofanya sawa sawa, maji taka pia,
Hazina, yeah.
Kwani busha ni nini?
mfumo mzima.
Ni
Busha ni kuvimba kwa hali ya hata wanaume zaidi, inajaa maji. Wengine wanaita ngiri maji, wana majina tofauti tofauti. Lakini hiyo inakuja na weakness ya nini? Ya pale ambapo ilipita koko haikuziba.
Na ndio wengine wanapata na hernia huko huko. Sasa hii inarudisha zile screw zote zinabana vizuri, itapitia wapi? Kwa hiyo ni masuala ambayo yamekaa zaidi kitaalamu.
Mimi naye mgonjwa mmoja wa
Leo mmekuja kutushangaza wengine. Kwa mfano, kwa kweli kama mimi nashangaa tu hapa.
mi kweli mgonjwa wa mtu wa
Mimi mwenyewe nilishangaa na ndio maana niliendelea kufanya kazi yangu ya kutibu na huku nafanya Ceragem.
Kabla ulikuwa wapi?
Mimi nimekuwa TMJ Hospital kwa miaka 8 mfululizo.
Okay.
Lakini baada ya kuingia Ceragem nikaanza kuona ajabu.
Mhm.
Kwa hiyo nikawa nashughulikia, lakini huku naendelea hospitali.
Mhm.
Nashughulikia huku naitiwa nani huduma zingine. Baadaye nilipokuwa na Dr. Ngwale pale nani iliyokuwa NBC Clinic, nikamwambia bwana, mimi naona kama kuna uzito huku, kuna vitu vinatokea pasipo dawa, pasipo kisu, alafu huku nakata watu.
Mm. Mm.
Nikamwambia hapana, hebu ngoja nikae na hili alafu nitatizama mwisho wake.
Mm.
Lakini sasa hivi nimeona kansa, mama mmoja alikuwa naziwa mpaka kule nani walimwambia kwamba imeenea mwili mzima, kwa hiyo nenda kapumzike Bukoba, halafu ukirudi tuone tena kama tunaweza kukupa nani hizo drip alizozungumza ndugu.
Mm. Mm.
Yule mama akaja akaniona akasema mimi wameniambia nirudi, lakini nimeambiwa kuna Ceragem.
Kemo
Nikamwambia lakini usinisumbue mpaka miezi mingapi?
mitatu.
Mitatu, anza. Yule mama baada ya miezi 3 anarudi, si nimempotea. Halafu alipokwenda kusimama mbele ya wenzake wanamjua siku zote. Unadhani alivyonunua mashine yake, nauli wamemwambia tunakuchangia, ikawa pate Mwenge.
Yuko wapi?
Amerudi kwao.
Kwa hiyo mnataka watu
Wawe na vitu hivi ili nini?
wawe navyo majumbani.
Ili viondoke. Wewe ufurahi mtoto wako ukiambiwa yuko bright.
Ni kweli.
Na hii haina overdose kwa sababu kila mmoja analia kwa uzito wake na muda uko pale, kama ni dakika mbili mbili kila kituo.
Mm. Eh.
Uti wako mgongo umenyoshwa, mawasiliano yamerudi, tatizo litatoka wapi?
Eh. Jamani, jamani.
Sio lazima umeze dawa ili uishi.
Ya.
Nini?
Serikali inatambua kazi mnayoifanya.
Kwa nini sitambue? Mimi nakwambia ni daktari mtaalamu bwana.
Ehe.
Sio daktari uchwara wa kusomea, na nimetibu miaka 42.
Eh?
Mpaka naacha ujue nimeona kitu. Lakini registration na kila kitu tunazo.
Mm.
Na sasa hivi nilikuwa naongea na mkurugenzi, watutoe kwenye kutuita tiba asilia. Sisi sio tiba asilia, sisi wataalamu bwana. Vifaa vyetu umeviona vizito vya kisasa.
Mm. Sawa dokta, tumekusikia. Sasa labda tungependa kujua kama kuna makatazo yoyote, kwa maana ya mwanzoni nimekuuliza kwamba ina madhara, umesema haina. Sasa hata mimi unaniona na hali yangu hii.
Sasa kuhusu yale makatazo, kuna baadhi ya watu ambao huduma yetu haiwafai.
Eh. Yeah.
Wale wenye tundu la moyo inayochanganya damu safi na damu chafu.
Eh. Kuna huo ugonjwa wana.
Kuna watu wamezaliwa, kuna mchezaji mmoja anaitwa Kanu, Watanzania wanamuelewa vizuri sana, ni Mnigeria, lakini alipokuwa akicheza mpira alizaliwa lile tundu alikuwa dhahiri, lakini katika kucheza sana mpira ikatoboka siku moja, kwa sababu tu alikuwa nchi za wenzetu huko, akasaidika, wakatengeneza repair, na ametengeneza hata hospitali ya moyo kwa watoto wao huko Nigeria, lakini yeye anaendelea kucheza mpira Ulaya.
Mhm.
Sasa wale ukimfanyisha mazoezi, kwa sababu inafanya mfumo wa damu kwenda haraka, kutoa hewa chafu kuingiza safi. Sasa zitakutana, shanti itakuwa kubwa. Kwa hiyo hawa atajisikia vibaya wakati bado anaendelea.
Mm.
Halafu wajawazito, haturuhusu wajawazito kwa sababu wengine wakipata msisimko fulani mambo yanaweza kuharibika. Lakini kwa wale wenzetu, kivipi ujauzito nani ukadondoka?
Mm. Yaani kivipi ujauzito?
Kwa hiyo hatutaki tuharibu, maana nia sio ni kujenga.
Okay. Sawa.
Lakini wengine wanasema kwa sababu watoto wanapata kila kitu kikamilifu kama mama anavyopokea, kwa hiyo wanakuwa na wanaamka vizuri. Lakini sasa hiyo ni kwa nchi za wenzetu wamejitolea, wanasema mimi nifanyeni tu, lakini kwetu hapana.
Amruhusu.
Alafu mwenye homa, kwa sababu nimekuambia hii inaongeza joto la ndani irudi kawaida. Hasa mtu tayari akiwa na homa afu mkamuongezea joto, itachemsha ubongo, atapata vile vitu tunaita kuweweseka, wanafanyaje?
Mhm. Joto liko juu. Mm.
Kama kuchanganya. Sasa hatutaki vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu anapojisikia mgonjwa aende tu hospitali.
Okay.
Alafu mwenye kidonda chochote kibichi cha ajali, cha operation au cha kuungua, maanake tunalalia kile chombo kwa mgongo, alafu baadaye kwa tumbo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mtu huyu itakuwa ni vigumu. Alafu sio busara tu uweke moto kwenye kidonda.
Kwa nini? Ni moto, linakuwa na joto hilo.
Inakuwa na joto.
Ah.
Nilivyokuwa nikizungumzia juu ya miali ile nilikwambia inatoa joto fulani, ili joto la ndani liwe kawaida 37.
Ah, inatoa joto. Mm. Okay. Kwa hiyo kama una kidonda huwezi.
Na nikakwambia kwamba kidonda kibichi alafu kiwe kikubwa, sio una kidonda mguuni kule unaacha kuja, hapana.
Mhm.
Ni katika maeneo ambayo chombo kile kinapita.
Ah. Okay.
Kwa hiyo makatazo makubwa ni hayo maana. Alafu kuna wengine wanawekea vifaa vya kusaidia moyo kupiga, Pacemakers inatumia umeme. Sasa nayo umeme zisije zikaparaganya.
Zikagongana.
Na kama wamefanyiwa operation pia unatakiwa umalize miezi 6
Alafu wale waliofanyiwa operation ya mgongo, kwa mfano ametiliwa chuma au plastic, mwaka mmoja ukishapita amepona, anaruhusiwa kufanya vyovyote.
Mhm. Mm. Mm. Ana chuma mwilini au ikishatolewa?
Lakini chuma hatutii chuma kama chuma unavyokiokota.
Mm.
Chuma unachosikia mtu anatiliwa mwilini kimekuwa modified, sijui wanaisemaje.
Mhm.
Kinaletwa kifiti na mwili wa mwanadamu. So unajua kuna kukataa, mwili unakataa kitu.
Mhm. Mhm.
Hata wengine wakivaa tu mkufu si inamkataa.
Mhm.
Kwa hiyo ukisikia mtu katiwa chuma sio kwamba imechukuliwa tu madini ya chuma kawekewa, hapana.
Mm.
Kinatengenezwa kufit mwili wa mwanadamu.
Okay.
Lakini sasa tuna wanavyowekewa ni ile ambayo inaweza kuendana na uti wa mgongo, aidha plastiki ngumu au yenye alloy ya chuma, yani wanaita alloy.
Mm. Alright.
Sasa vitu kama hivi sisi,
Mm. Kuna watu wenye labda wenye risasi mwilini.
unielewe nani mtangazaji, Ceragem sio lazima kila mtu afanye kwanza, alafu ni hiari.
Mhm. Mhm.
Sasa wewe unakuja
Kwa hiyo huyo mtu anaweza hawezi?
kupona.
sasa hebu italeta mantiki kweli alalie wakati na chuma kinamuumiza?
Chuma gani?
Nimekwambia hii mashine yetu kama ina kanda kanda.
Ehe.
Sasa naye tayari ana kile chuma, akikilalia unajua itasukuma direction gani hivyo vyuma.
Kwa hiyo hamruhusu.
Hebu si tutumie tu busara ya kawaida.
Yaani hivyo vina nini ni vimabaki vidogo vidogo.
Unajua makatazo nimekuambia ni mangapi?
Mm.
Mane makubwa na hiyo moja la tano la pacemaker ile ya kusaidia moyo. Hivi vitu vingine vinavyojitokeza kama accident, naomba tungeviachia tu busara ya kawaida ya Mungu.
Mm. Ambayo sasa hiyo ya kawaida ndio ipi? Mi bado sijakusoma.
Anafika pale, daktari anamweka kwenye kile chombo hapa, anafanya namna hii, anajua kwamba hafai. Sina maana anasikia maumivu pale. Sasa ni busara umwache anaumia, unamwambia haikufai kutumia.
Eh. Ah. Kwa hiyo si tunamalizaje sasa hapa?
Kwa kumaliza ni kwamba mi napenda tu niwatie moyo wa Tanzania, wakisikia kuna Ceragem Center mahali waende.
Mm. Mm, zinawasaidia
Kwanza zinawasaidia, alafu waone hiki ni kama kitu cha kawaida. Kama zamani tulikuwa na watu wanaitwa wabenzi, yani magari ni watu fulani tu wananunua, lakini sasa hivi kila mmoja anatumia. Kwa hiyo na hii Ceragem tunaomba waizoe, wafanye kitu chao, kwa sababu italeta uponyaji katika familia zetu.
kabisa. Okay.
Mimi namaliza tu kwa kusema kwamba jamani, watu wasidharau. Yaani waje, tunawakaribisha, huduma zipo ni nzuri, karibuni kwenye vituo vyetu vyote.
Okay.
Yeah.
Jamani, tunawashukuru sana na tunawatakia kila laheri katika huduma hii nzuri sana ambayo mnaitoa kwa jamii yetu.
Haya,
Asante sana,
Kila la heri.
asante.
Asante sana.
Ndugu mgonjwa, tuna imani utaendelea kupona kabisa.
shukran.
Asante sana.
Yeah, haya. Jamani, hapo ndipo ambapo tumeishia kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ambayo tulikuwa tunajaribu kuangalia hii huduma ya mazoezi tiba. Sawa. Kwa hiyo tumeshawishika. Mimi mwenyewe nimeshawishika kwa kweli. Kwa hiyo kama kuna yeyote ninayemfahamu au familia yangu, tutaangalia namna ya kuweza kujipatia kifaa kama hiki ambacho sasa ili tuishi miaka 120 kama tulivyoambiwa. Si ndio jamani? Yeah.
Safi kabisa.
Kwa hiyo nakukumbusha tu kwamba sehemu hii ya kwanza tulikuwa tunasapotiwa na Rise Beauty Supply ambao wao ni wauzaji wa vipodozi ambavyo vina ubora wa hali ya juu. Kama una tatizo la nywele au ngozi yako au makeup yoyote ambayo unaona ukipaka haikai vizuri, rangi za kucha, kucha zako zimeharibika, basi fika pale Mikocheni au Sinza, unaweza ukajipatia vitu vizuri kabisa na kwa bei nzuri. Otherwise tunaenda break fupi sasa hivi, na tukirudi tunakuja kuangalia wanawake na katiba mpya ya Tanzania kuhusu kipengele hiki cha huduma hizi za afya. Ndugu zetu hapa wanatoa bure, lakini tunaangalia, je, ni jukumu la serikali pia kutoa huduma kama hizi? Tunaenda break, tukirudi.